Sanga kweli kweli pale uwanjani, lakini haraka upesi tuanze moja kwa moja kukupakulia yale ambayo tumekupikia siku nzima ambayo yanahusiana hasa na michezo. Tuanzie kule Misri ambako timu ya taifa ya wanawake ya mchezo wa volleyball Malkia Strikers sawia na ya wanaume ambao ni Wafalme wapo kule kwa ajili tu ya mashindano ya ukanda wa tano ama Zone 5 ambayo yanaweza kuanza hii leo. Hawa Malkia Strikers kina dada watakuwa wanapiga dhidi ya Misri katika mechi ya leo, alafu mechi ya marudiano bwana ipigwe siku ya Jumapili. Na iwapo timu hizi mbili za kinadada zitaweza kutoshana, basi watacheza mechi ya tatu. Hii inamaanisha nini? Ni tiketi inasakwa kuweza kuona kwamba Malkia Strikers ambao ni mabingwa watetezi wanaweza kufuzu katika mashindano ya All Africa Games ambayo yatakuwa yanaandaliwa nchini Accra, Ghana, Mei tarehe 8 hadi tarehe 23. Baadhi tu ya semi tuzisikize kutoka Massimo Im na kocha.
Na najua tutacheza nao mara mbili. Unajua kucheza na mtu mara mbili si itakuwa rahisi sana, so na najua team iko ready na game ikianza kesho najua tutashinda. Tunajiamini kama Malkia Strikers.
Nikikuja hapa nilikuwa najua nacheza mechi moja against Egypt na nikimaliza nimemaliza mechi yangu yote na kurudi Kenya, but vile imepangwa tunacheza nao mara ya pili na tukishinda, kila mmoja akishinda moja moja, tutaenda game ya tatu. Ni mzuri kwetu pia kufanya mazoezi na hizi timu ya Egypt ili kuwa na fursa mzuri ya kurekebisha makosa zetu tukienda kule Ghana for All African Games na pia tukienda Rwanda kwa East African Community Games.
Timu mbili pekee ambazo za kinadada ambazo zimeweza kushiriki ama kusafiri kule Misri kwa ajili ya mashindano haya, ikimaanisha kwamba Malkia Strikers tayari wamejikatia moja kwa moja tiketi ya kuweza kufuzu mashindano ya All Africa Games. Upande wa wanaume nao Wafalme ambao wananolewa na kocha Gideon Tarus bwana, wameelezea bwana, iwapo wataweza kujikakamua watakuwa wananasa tiketi hiyo. Ni mara ya kwanza wanashiriki mashindano haya tangu mwaka 2011 waliposhiriki kule Maputo. Na tusikize semi za kocha Tarus, ana yepi na je kikosi chake kitaweza kumakinika vipi kuna kwamba kinaweza kutoa ushindi dhidi ya Burundi katika mechi yao ya ufunguzi.
Nashukuru Mungu kwa sababu leo tumekuwa timu tatu ambayo tunang'ang'ania nafasi mbili ya kwenda All African Games. For me sioni kama ni qualify tu, lakini nataka nicheze mzuri, nicheze na Burundi the first day, nataka nishinde Burundi. Niende siku ya pili nacheza na Egypt ambayo ni timu nzuri, lakini nataka ning'ang'ane, do my best. Nimewahi piga ya kwanza nikiwa Rwanda, lakini mimi nataka kurudia kwa sababu Kenya mpaka tumeimprove na najua Egypt si timu rahisi, lakini naenda kuwapiga. Kwa timu yangu saizi niko na vijana wachanga kama Libero 21 years, Ireke 21 years and the senior players. So kidogo ile morale ya junior players to senior players inaingiana mzuri sana, ambaye najua wameimprove kabisa na wote wako na morale juu na kucheza kwao imeimprove sana. So my combination naona ikiwa mzuri na maybe with the help ya senior players to junior players inasaidia sana.
Kila laheri kwa timu zote mbili, Kenya Shujaa na kulingana na Wafalme kunradhi, hawa Malkia Strikers na sawia Wafalme, timu zote mbili za voliboli ya wanaume. Shujaa.